Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna khayra al-kalami kalamullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar wa na'udhu billahi min an nakuna min ashabin nar. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah tumeweza tena kukutana kwenye kipindi kingine, kipindi ambacho tunaendelea nacho alhamdulillah kwa uwezo wa Allah Karim. Si kwa uwezo wetu wala kwa kupenda kwetu, isipokuwa ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, mko na mimi mwalimu wenu Abdurrazak ibn Aide. Tunaendelea na kipindi chetu siku ya leo. Haya, Manyera, jana tuliishia wapi na leo tunatakiwa tuendelee wapi? Bana Manyera.
Mwalimu, nimesahau, sikumbuki.
Haya, utapigwa faini na faini lazima ulipe. Haiwezekani usahau na usikumbuke, na maana hauko makini. Faini itakuhusu Manyera. Jana ulikuwa darasani, ukuwepo darasani?
Nilikuwepo.
Haya, takupiga faini. Haya, Mwasiti Sadi, jana tulisoma wapi na tuliishia wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana tulifanya zoezi.
Ndio.
Baada ya hapo tukamaliza.
Kwa hiyo tulifanya zoezi. Masomo yetu yalikuwa ni masomo gani?
Yalikuwa katika tunasoma tanwini.
Tanwini.
Yeah.
Haya, shukran. Bwana Muksin, tanwini ni mchanganyiko wa vitu vingapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Tanwini ni mchanganyiko wa vitu vitatu.
Tanwini ni mchanganyiko wa vitu vitatu. Eti Nasra Ali. Hivi ni kweli? Eti tanwini ni mchanganyiko wa vitu vitatu. Nasra. Sheikh asema tanwini ni mchanganyiko wa vitu vitatu. Nasra.
Naam.
Ndugu yetu ametuambia tanwini ni mchanganyiko wa vitu vitatu. Nimeshangaa sana. Hivi ni kweli? La haula wala quwwata.
Tanwini ni ina vitu vitatu, ina shepu tatu. Tanwini
ndio
ina alama za maumbo matatu tofauti.
ndio Halo. So mchezo. Eti ndugu Amani, anachosema dada Nasra na ndugu Muksini ni sawa?
Sana.
Amani Masud. Shendalo anachosema.
Naomba kujaribu.
Okay. Hebu jaribu.
Ni vitu viwili.
Vitu viwili. Safi kabisa. Ni vitu viwili.
Maana tukisoma ba inaunganika na ni. Ba fataten ban.
Oh, ba fataten ban. Sheikh Yakubu.
Rabaika.
Anachosema dada Soni ni sahihi, unaungana naye?
Yawezekana, lakini kwa upande wangu niko tofauti.
Hebu wewe uko bias, tuambie kwa nini uko tofauti?
Tanwin Inaonekana katika maumbile tofauti matatu.
Ndio. Tayeb.
Katika tanwini.
Ishia hapo kwanza. Ishia hapo kwanza. Nataka uhakika wa jambo hilo. Sheikh Haruna, hebu tuambie hilo jambo ni sahihi kama Sheikh Yakubu anavyosema au unamuunga dada Son mkono?
Sheikh, assalamu alaikum.
Kwenye vipi? Kwenye maana ya tanwini au shepu au type?
Tanwini ni mchanganyiko wa vitu vingapi?
Ni viwili, ta na nuni.
Eh?
Viwili.
Ambao ni nini?
Ni nun na sakna.
Fatiha.
Okay. Kwa hiyo wewe bado umeleta tena ya kwako mpya.
Naam. Ah, ndio jibu.
Ah, kwa hiyo jibu lako linatofautiana na dada Soni na Sheikh Yakubu pamoja na Sheikh Muksin.
Sheikh, assalamu alaikum.
Yakubu anazungumzia shepu. Shepu kweli ni tatu, lakini swali linauliza tanwini.
Tanwini ni mchanganyiko wa vitu vingapi?
Sheikh, assalamu alaikum.
Viwili.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Nimerudi, naona ni point nikaa mic inasumbua kidogo.
Okay, hebu tuambie Sheikh wangu.
Naam, tanwini ni kwa mujibu wa kitabu chetu ni muunganiko wa vitu viwili
Ndio.
ambao ni fatha na dhamma.
Fatha Na dhamma.
Na dhamma.
Mfano
Mfano labda ba dhamma bu ukiongeza na ba fatha ba fatha ba.
Ambayo itasomekaje? Ba dhamma bu na ba fatha ba itasomekaje? Buba.
Naam.
Itasomekaje?
Kwa pamoja sana nasomeka ndo tunapata kitu kimoja kinaitwa ba dhamma ba.
Umesema ba dhamma bu na ba fatha ba, kwa hiyo inakuwa buba. Tunapata tanwini.
Naam, kwa mujibu wa maelezo ya kitabu na ulivyoelezea mwanzo pale.
Ah, hiyo hapo tunapata buba. Okay, sawa. Kwani dada Soni ulisemaje mwanzo? Hebu turudi na yeye tuelekeze.
Mimi nilisema ni vitu viwili muunganiko. Mfano kama ni ba imeunganika na nuni.
Kivipi?
Yaani kama ni ba fataten ban, yaani kuna nuni imeunganika.
Ah, ba fathaten, ba fathaten ban, kuna nuni imeunganika.
Mwalimu, na mimi naomba nijaribu.
Usiogope. Hebu Sheikh Asumani tuweke na yeye sawa kidogo.
Mi hawa
Haya, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ninavyoelewa tanwin hizo 10 10 hizo maana yake ni kwamba ni herufi jumlisha nun sekna.
Ni herufi jumlisha nun yenye sakna.
Kuna sukun. Kwa hiyo inakuwa maana yake ukisema fataten ban, hilo ni nun sekna iko mbele. Kwa hiyo ina maana zile mitaa kama ni kasra, ina maana ni nun ambayo imefichwa, zile zinawakilisha nun sekna. Kwa hiyo fataten an, zile mistari miwili ya kasra ten, ina maana imejumlisha hapo ni nun sekna. Dhuma ten nayo kuna nun sekna imewekwa mbele. Kwa maana hiyo unaweza ukaandika ile herufi na nun sekna ukasoma tena ile 10 ambayo ikawa na mistari hiyo miwili kasra 10 ikasomeka pia ni kuna nun sekna mbele yake.
Okay, mashallah, barakallahu fika. He, kuna
Samahani mwalimu, na mimi hawa naomba nijaribu.
Haya haya, dada Hawa.
Ehe, mimi nilichoona katika ina yani hapa ni mjumuisho wa watu ya vitu viwili,
Tanwinu.
Sawa.
ukiwepo fathatain lazima ujue ni nun sakina.
Okay.
Ukiweka kwa makato hiyo lazima iwepo pia sukun, lazima iwe sukuni. Ukiwepo pia dhama lazima pia sukuni iwepo.
Okay, mwingine anataka ajaribu. Dada Claudia, hebu zungumza na yeye.
Mimi ninachoona kwa hiyo tanwin ni
Wengine tuzime mic yetu tusikie vizuri.
herufi ikijumulika na nun sakna.
Herufi ikijumlishwa na nun sakina.
Yes.
Okay, mashallah, safi kabisa. Mwingine anayetaka ajaribu.
Nataka nijaribu na mimi.
Haya, Sheikh Alifa.
Hiyo mwalimu, na tanwini ni muunganiko wa herufi wa vitu vitatu.
Ndio.
Ambayo ni fathateni, kasrateni na dhummateni.
Fathatain, kasratain na dhummatain.
Ndivyo ninavyofahamu mimi mwalimu.
Okay, mashallah, safi kabisa. Allahumma barik fik. Haya, hamna mwingine anataka kujaribu kabla sisi wenyewe huku huku ndani hatujatoa majibu? So mimi huku huku ndani tutoe majibu.
Mwalimu toa, tumejaribu za kutosha.
Haya, dada Hawa. Sawa. Sasa tanwin kama tanwin, ili uweze kupata tanwin, kwanza tanwini ni mchanganyiko wa vitu vitatu ambayo ni fathatain, kasratain na dhummatain. Lakini asili ya hiyo fathatain, kasratain na dhummatain katika usomaji ni vitu viwili, ambayo ni herufi yoyote itakayotangulia pamoja na nuni yenye sakna. Kwa mfano, ta fathata nun seknan, nun seknan tan, kama tulivyokuwa tumeona pale darasa la awali. Umeona eh? Huku mwanzo kabisa tulikuwa tunaelekezwa namna tanwini inavyofanya kazi, kama mnakumbuka vizuri. Mnakumbuka vizuri tulivyokuwa tunaelekezwa tanwini inavyofanya kazi? Mwanzo kabisa tumeelekezwa tanwini namna inavyofanya kazi. Umeona eh? Hapa. Umeona eh? Hapa nadhani wote mnaona. Tanwini tumesema ni mchanganyiko wa vitu vitatu ambao kuna fathatain, kasratain na dhummatain. Lakini ili uweze kupata hiyo fathatain, kasratain na dhummatain ni vitu viwili. Nadhani hapo Sheikh Ramadhani na Sheikh Athumani ameelezea vizuri. Ili ije hiyo fathatain.
Mwalimu samani hapo.
Ndio.
Yaani ukisema ni mchanganyiko wa vitu vitatu, mimi unanichanganya kwa sababu herufi yoyote inaweza ikawa na hiyo fatha, kasra na dhamma.
Ndio.
Hiyo haina shida. Hiyo definition inaeleweka, lakini tunataka tupate tanwini hapo. Nafikiri ndio uelezee hiyo kwamba tanwini fatha, tanwini kasra, nafikiri hiyo haina shida, wanafunzi wengi wameelewa hapo kutoka kwenye
Wewe wewe
anyway, kama hawajaelewa, mimi binafsi nachotaka kusema ni kwamba tusiseme tanwini, labda mwalimu atanirekebisha. Tusiseme tanwini ni mchanganyiko wa vitu vitatu. Sijui kama naeleweka. Tukisema ni mchanganyiko,
Amesema vitu viwili, kasema vitu viwili, sio vitatu, kasema viwili. Kasema tanwini mchanganyiko wa vitu viwili.
Okay, sawa.
Yaani kama hiyo ni ba jumlisha nun sekna, hapo ilivyoonyesha mfano mchoro hapo. Kwa hiyo ni herufi yoyote jumlisha nun sekna, ikiwa dhumma jumlisha nun sekna, sawa sawa na hiyo herufi inakuwa na mistari miwili, au dhumma 10 au kasra 10.
Okay, sawa kabisa. Sheikh, hapo sasa na mimi ndo nilikuwa namalizia kama Sheikh Ramadhani alivyokuwa akielezea, yani konsepti kubwa ambayo inatengeneza fathatain, kasratain na dhammatain ni herufi yoyote itakayokutana na nuni yenye sakna mwanzoni, mwishoni. Kwa mfano ba fatha ba nun seknan inakuwa ni ban. Umeona eh? Kwa mfano ba kasra bi nun seknan inakuwa ni bin. Ba dhummabu nun seknan inakuwa ni bun.
Kwa hiyo vitu viwili ndo vinatengeneza fathatain, vinatengeneza kasratain, vinatengeneza dhammatain. Kwa hiyo concept hapo ni vitu viwili. Kwa hiyo sasa huko mbele tutakuja kuona, au kuna swali linaweza likatokea nikawauliza kutakuwa kuna herufi ngapi katika hii? Wengi watasema labda herufi moja kwenye tanwini, au ukiulizwa labda kwenye neno, mfano naweza nikauliza kwenye neno ban kuna herufi ngapi? Sheikh Ramadhani,
Naam mwalimu.
Herufi gani?
herufi ban, kuna neno ban kuna herufi ngapi?
Bani kuna herufi mbili mwalimu.
Umeona sasa eh? Kwa hiyo ile ni tanwini ya tanwini ya fathatain, lakini ndani yake imebeba herufi hizo mbili, ba fathaba na ba seknabe, inakuwa ni nini? Ban. Haya, tukisema neno tin, Sheikh Yakubu, tin kuna herufi ngapi?
Unasema herufi gani?
Tin
Tin ina herufi mbili,
ambayo ni nini na nini?
ta na nun.
Ambao tutasomaje sasa kukiweka irabu?
Itakuwa ta fathata, ta kasirati na nun kasratain.
Ta kasrati Inakuwa ni ta kasrati na nun seknan tin. Umeona eh?
Shukran.
Haya, nikisema fun, dada Hawa, nikisema fun kuna herufi ngapi?
Mbili.
Ambao nini na nini?
Kuna herufi mbili. Aha, tuko hawa wawili.
Wewe.
Kuna herufi mbili.
Okay, neno na gani na gani?
Be,
Neno gani na gani?
kutakuwa na herufi mbili. Fun, dhamatun na nun sakin.
Okay. Sasa umeona tushapata concept. Haya, dada Mwasiti, naona unaonyesha mkono.
Mwalimu samahani,
Naam.
na hapa tunajaribu kusoma hizi herufi mbili mbili, ni tumesoma kwa nadharia, si ndio? Lakini kwenye uhalisia ukikuta bini imeandikwa hiyo nuni sijui kama unaionaje.
Ndio. Bin.
Naona kama itakuwa imeandikwa be kisrabi na mistari miwili chini.
Bin. Aha.
Itasomekaje na hiyo?
Hii ikiwa na mistari miwili ya kasra, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo itakuwa ni ba kasra bi nun seknan.
Lakini nuni haionekanagi.
Hiyo ni concept ya kupata neno bin, lakini kwa kitaalamu ukija kwenye kusoma sasa utasema ba kasraten bin.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Shukran. Ndio.
Barakallahu fik. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Kama kuna mtu mwenye swali mwingine, nadhani hapo tutakuwa tumeelewana kwenye fathaten, kasraten na dhammaten.
Tuendelee mwalimu.
Barakumullahu fikum. Sina dhima kwenye hilo, msije mkanishika mashati siku ya mwisho mkaniambia ustazi sikuelewa. Sasa
La hasha, mwalimu ni mwalimu tu, itabidi ukubali tu kwamba bana mwanafunzi wangu hakuelewa japokuwa amekosa, na kama darasa limeisha, inshallah tutarudia upya tu ambao tutapenda kujumuika.
haya, wanafunzi wangu kagoma, Sheikh Yakubu amegoma. Haya, mashallah, Allahumma barik fik. Haya, leo tunaingia kwenye somo la shadda. Shadda ni kuweka mkazo.
Shadda kiufupi ni kukaza, yani kuwekea mkazo. Na shadda muonekano wake ni huu hapa, inakuwa kama ina raundi tatu na inakaa juu always. Namna ya kutamka shadda, anakwambia shadda will letter will have sukun and the second one will have the haraka that will come with the shadda. Haya, shadda inakuwa hivi ibba, umeona imekaza ibba. Angalia, na hii ni mchanganyiko wa vitu viwili, yani ili kupata ibba vitu viwili ni alif hamza kasra i ba sukun ib ba fatha ba ibba, na hapa ni ibbi alif hamza kasra i ba sukun ib ba kasra bi ibbi ba sukun ba dhamma bu ibbo. Sisi tunaelewana?
Bado.
Haya. Haya, shadda tumesema ni kukaza herufi, kazi yake ni kukaza herufi. Kwa hiyo hii hapa utasema alif hamza kasra i ba shadda fatha ba ibba. Lakini ili upate hili neno ibba ni muunganiko wa vitu viwili, alif hamza kasra i ba sukun ib ba fatha ba ibba ba kasra bi. No, alhamdulillah. Alif hamza kasra i ba shadda kasra bi ibbi. Mbona nilivyokaza eh? Ib unaikaza alif hamza kasra i ba sukun ib ba kasra bi ibbi ba alif hamza kasra i ba shadda dhamma bu ibbu alif hamza kasra i ba sukun ib ba dhamma bu ibbu. Imeeleweka?
Sawa mwalimu, tumeelewa ya kukaza. Sasa hapo bwana kuna alif alafu kuna be sukun alafu huku mbele tena kuna be iliyounganishwa inapata. Sasa hapo ndo sijaelewa.
Hebu dada yangu, dada Soni, soma hilo neno jumlisha jumlisha. Lisome. Nimekupa chance.
Nishasoma yani imekazika, nishaelewa.
Mimi nimekwambia usome.
Alif hamza kasra i be sikna ib be fata ba ib ba.
Umeona imekuja kama mkazo eh?
Ndio.
Okay. Sasa hapo ndio unapata concept ya neno shadda.
Naam.
Sisi tunaelewana?
Mimi nimekuelewa ndio.
Ndio.
Allahumma salli ala Muhammad. Mashaallah kama umeelewa. Okay, tunakuja. Tuzime maiki. Tuzime maiki zetu. Anakwambia note the letter that has the shadda on it is called mushaddada letter. Herufi yenye shadda juu yake inakuwa ni inaitwa mushaddada. Inaitwaje?
Mushaddada.
Haya, tutakutana kwenye zoezi huko.
Mushaddada.
Herufi yenye shadda inaitwaje kitaalamu? Nasikia watu wanavyopiga madesa.
Mushaddada.
Mushaddada.
Watu watatoa boko huko, utacheka sana. Haya, tunakuja Herufi ya neno inna ikiwa connected form.
Samahani mwalimu, huyo aliyewasha maiki azime.
Nimewasaidia kuzima. Haya, tukija neno inna ni connected form, lakini ikiwa disconnected, imechambuliwa. Neno inna imechambuliwa chambuliwa, alif hamza kasra i, nun sukun, nun fathanna, inna. Tunapata huku kama neno inna jahannama, jahannama. Kwenye nun kuna shadda, kuna mushaddada. Ili neno jahannama likiwa limechambuliwa, jim fatha ja, ha fatha ha, nun sukun, nun fatha na, mim fatha ma, jahannama. Tunaelewana eh? Ashaddu, alif hamza fatha a, shin fatha sha, asha, dal sukun, ashad, dal dhumadu, ashaddu. Sio tu tunaelewana?
Tunaelewana mwalimu.
Mashaallah, Allahumma barik.
Tunaelewana mwalimu.
Kama mnaelewa, Allahumma barik. Tunakuja,
Mwalimu, rudia kidogo.
nirudie tena. Alosema nirudie ni nani?
Mwasiti Sadi.
Mwasiti.
Haya, Mwasiti soma.
Nisome kwa wapi sasa?
Soma hiyo inna, na ikiwa connected, ikiwa disconnected.
Inna.
Hapo umekaza.
Na ikiwa upande huu mwingine?
Disconnected, soma.
Alif, alif hamza.
Ukipewa fursa tumia ipasavyo, changamka. Ukikosea na kuelekeza. Kwa hiyo speak out, soma, ongea, usiogope.
Alif hamza, nun sukun, nun sekna, nun fatha.
Rudia, alif hamza imefanyaje? Alif sawa ina hamza, imefanyaje?
Mwalimu, hapo ndo sijaelewa.
Sasa unatakiwa uelewe hivi, kwa kuwa huku umesoma inna, hii alif hamza ujue chini yake kuna kasra, ambao ikiwa na kasra alafu inakuwa ni alif hamza kasra i. Kasra always inakaa chini, siku zote kasra inakaa chini. Alif hamza kasra i, i nun seknan au nun sukun, in nun fathana inna. Sio tunaelewa au umeelewa?
Ndio, ndio.
Umeelewa nini? Hebu soma neno linalofuata.
Lakini mwalimu, katika hii hamza hapa katika zilizo tawanyishwa tawanyishwa haipo kasla hapa.
Ehe, haipo, lakini huku mwisho ushasoma inna, huku mwanzo ushasoma hamza inna. Hapo itakuwa ni typing error, wamekosea tu kuweka.
Kuweka.
Yaani hapo tunasema kitaalamu litakuwa ujiongeze hapo.
Sawa.
Okay, soma neno linalofuata, nakupa chance nyingine. Eka irabu.
Jahannam.
Eka irabu.
Jim fatha ja, khaifata ha, nun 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 shad nun shadda, mim fatha ma.
Shadda iko wapi? Shadda iko wapi hapo dada yangu?
Nun kasla.
Tuko hapa kwenye disconnected.
Sasa mimi nasoma huku kwenye connected.
Kwenye connected ushasema jahannama. Njoo hapo kwenye disconnect, soma, eka irabu.
Jim fatha ja, He fataha, he fathaha, nun sukun, nun fatha, nun fatha ma, mim fatha, nun fatha na, mim fatha ma.
Sasa ili uwe vizuri kwenye kuweka irabu, kila neno moja unalolisoma unganisha, utakuwa vizuri sana kwenye irabu.
Ya.
Ukisoma jim fathaja, ha fathaha, unaziunganisha jaha, nun sukun, jahan, nun fathanna, jahanna, mim fathama, jahannama. Yani kila neno moja wewe unganisha unganisha, si tunaelewana?
Ndiyo.
Tayib, tamam. Alaisa amru kadhalika? Bala. Haya, tunaendelea. Haya, bisur'a bisur'a. Hizi ni herufi. Shadda ikiwa na fatha, shadda ikiwa na kasra, shadda ikiwa na dhamma, ta ikiwa na fatha, ta ikiwa na kasra, ta ikiwa na dhamma. Tunazisomaje? Tabba, tabbi, tabbu, tatta, tatti, tattu, tatha, tathi, tathu, tajja, taji, tajju, taha, tahi, tahu, takha, takhi, takhu, tadda, taddi, taddu, tadha, tadhi, tadhu, tarra, tarri, tarru, tazza, tazzi, tazzu. Okay? Sheikh Yakubu nisaidie kuanzia kwenye sin. Nakupendelea kheri.
Kwenye sin
Ndio.
Swa, taswa, taswa, taswi, tasu.
Endelea.
Tasha, tashi, tashu.
Sijaridhika na spidi yako Sheikh.
Tasha, tashi, tashu.
Endelea.
Tasha,
Endelea, endelea.
Tashi,
Endelea herufi inayofuata chini.
Tashu. Kwenye swadi.
Ndiyo ndugu yangu.
Taswa, taswi, tasu, tadhui, tadhwa, tadhwi, tadhu, tatwi, tatwa, tatwi, tatu, tadhwa, tadhwi, tadhu.
Okay, endelea.
Kwenye ain.
Peta peta baba.
Ta a, ta i, ta u, gha a, gha i, gha u, tafa, tafu, tafi, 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 tafu, tafa, tafi, tafu.
Ndio hapo naona amerudia kafi mara mbili.
Na mimi ndio maana nimerudia shekhe wangu, sijaruka.
Haya, umefanya vizuri.
Labda kama naam,
Uko sawa, uko sawa mwalimu.
Taka, Taqi, taqu, tala, tali, Talu, taqa, taqi, taqu, tala, tali, talu, tamma, tammi, tanmu, tanna, tani, tanu, taha, tahi, tahu, tawa, tawa, tawi, tawu, yawa, tawa, tayi, tayu.
Umeruka taka.
Wasalam.
Asalamu, mashallah. Umesoma vizuri Sheikh, Allah akujalie kila la kheri.
Alhamdulillah.
Amin inshallah. Haya, sasa hizo ni herufi ambazo zenye mchanganyiko wa shadda. Inshallah, kama tulivyosikia, nadhani kila mmoja amekuwa hadhiri na amesikia. Sidhani kama kutakuwa kuna swali. Hakuna swali. Haya, kesho sasa mjipange vizuri. Hapa kuna maneno ambayo yatakuwa na shadda, kila mmoja atakiwa atayasoma. Yaani mpaka sasa hivi kila mmoja anatakiwa asome maneno, sio tena kwa irabu. Kwa irabu ni kwa dharura sana. Yaani mpaka sasa hivi kila mmoja anatakiwa asome, akiona tu neno hili hujjatuhum sujirat, yaani mtu anaona kabisa. Sawa sawa. Kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tulipo. Kwa hiyo insha Allah nadhani ni muda wetu wa kuangalia. Kesho mtatuma jedwali ili watu wapitie pitie insha Allah, au kama kuna mtu mwenye kitabu apitie pitie kesho. Nataka twende na ile kasi kama ya 5G. Mtu akiona tu hapo ni harama, sharri, sharru, tanazzalu, wa tunazzilu, wa a'azzu. Yani mtu anasoma tu, hamna kusema tena, mtu hamna mtu kuangalia wa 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 mtu wa wa, hapana. Ukiona tu ni unajua tu wanunazilu, kuna shadda umeiwakilisha, khalas unaelewa insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala. Darasa la shadda nalo sio refu, ni shadda yenye kasra, Shadda yenye fatha Na shadda zenye tanwini.
Andika. Andika namba yake.
Kwa mfano hiyo rabbin, rabbun, hizo.
Tulia basi na wewe.
Baada ya hapo tutakuwa tumeweza kumaliza darasa letu.
Andika.
Shekhe, umeambiwa tulia kidogo hapo.
Andika namba yake tumpigie. 0 0.
Jamani, tuzime maiki tusije tukasikia vitu vingine ambavyo watu wanapiga story huko. Haya, kwa hiyo tutakuja kesho inshallah kuendelea na darasa letu biidhnillahi tabaraka wa taala. Alafu baada ya hapo nadhani mpaka Jumatatu tutaingia hiyo hamzatul wasli. Hapo sasa kwenye hamzatul wasli kutakuwa kuna kimbembe kidogo, na ndio itakuwa ni mwisho wa darasa letu, na ni nyingi hamzatul wasli. Alafu baadaye tutakuwa tumemaliza zile na kitabu chetu kitakuwa kimeisha huko. Sasa ndio utakuwa kuna mambo mengi insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala insha Allah. Kwa hiyo turidhike hadi hapo insha Allah mpaka kesho Allah atakapopenda biidhnillah.
Kwenye kitabu umesema mazoezi ni ukurasa gani?
Hapo mazoezi 75 eh.
75.
Aya, shukran Sheikh kwa kuniwakilisha kusema 75.
Insha Allah. Haya. Haya, insha Allah. Allah tufanyie pesi. Kesho jamani, nataka watu wasome kwa ushirikiano. Haina haja ya kuweka irabu mpaka sasa hivi tulipofikia ni watu kusoma direct insha Allah. Basi insha Allah niahirishe kipindi mpaka kesho Allah atakapotujalia. Insha Allah tujitahidi kufanya ibada, swala za usiku. Allah akikuafikisha, amka uswali alfajiri, amka uswali. Kuna watu wanaswali Idi, kuna watu wanaswali Idi wanaamka saa 2 wanaswali alfajiri au saa 1. Hiyo itakuwa ni Idi.
Shehe, samahani kidogo. Umesema swala kuswali, nikakumbuka kitu. Kuna maana yake swala zote huwa tunaswali, lakini sehemu ya kusema kwenye swala humo ndani unaomba unachokihitaji wewe sijaiona hata siku moja, kwa sababu tukianza tukishatoa takbira basi tunaendelea na Suratul Fatiha, sijui sura ingine, tunaitidali mpaka sida, lakini tunahitaji kupata angalau labda swala ambazo unaweza kuwa unaomba shida zako, unaziomba ndani ya swala hizo, au unaswali katika swala tofauti. Hilo la kwanza. La pili, kuna swalati subuhi, kuna kunuti, wengine kitabu kimeonyesha kuna kunuti. Sasa nilikuwa nataka kujua kama mtu hujaijua kunuti, je, unaweza kushika kitabu ukawa unasoma kwenye kunuti kisha ukaendelea na swala? Manake naona ukishika pale kitabu ni kama vile tayari unaleta mchezo kwenye ibada. Sijaelewa. Sasa nimeona niliulize hili ili uweze kunisaidia.
Insha Allah kesho nitakujibu insha Allah biidhnillah, au kama una majibu ya haraka tu nitakujibu kwenye inbox yako, lakini kesho insha Allah nitajibu pia kwa ujumla biidhnillah tabaraka taala. Sema insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Basi naomba niahirishe kipindi mpaka kesho insha Allah taala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma waj'alna ilman nafi'a. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين.
والحمد لله
والعصر والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
وتواصوا بالصبر.
إن شاء الله. مع السلامة.